Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Nchi za Magharibi, ambapo hapa tunaizungumzia Marekani na Uingereza, zimeapa kupeleka silaha huko nchini Ukraine mpaka pale vita hivyo vitakapohitimisha. Hili linayafanya mataifa mengine kuona kwamba si rahisi kwa vita hivyo kuhitimishwa wakati huu ambapo nchi hizo zimeapa kupeleka silaha Ukraine mpaka pale watakapoona kwamba labda ama ni Urusi kuondoa majeshi yake huko Ukraine ama namna yoyote ile, lakini kuhakikisha vita hivyo vinaisha. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly, amesema Jumatatu ya Mei 9 kwamba Uingereza na Marekani zina ustahimilivu wa kimkakati wa kuunga mkono Ukraine katika vita dhidi ya Urusi hadi hitimisho lake la vita hivyo lenye mafanikio. Cleverly aliungana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Washington DC, ambapo alisema nchi zote mbili zitaendelea kuunga mkono Ukraine licha ya matokeo ambayo uchokozi unaokuja, hapa akizungumzia uchokozi wa nchi ya Urusi. Blinken pia alielezea haja ya dharura ya kupanua mpango wa kipaji wa Bahari Nyeusi ambao ulisimamiwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Uturuki. Ulimwengu haupaswi kuhitaji kuikumbusha Moscow kila baada ya wiki chache kuacha kutumia njaa ya watu kama silaha katika vita vyao dhidi ya Ukraine, Blinken alisema. Vita nchini Ukraine vimekuwa sababu ya kuchangia mfumuko wa bei na gharama za nishati ya juu, wakati mpango wa kuwezesha mauzo ya nafaka kupitia Bahari Nyeusi unakabiliwa na matatizo kabla ya tarehe yake ya sasa ya kumalizika wiki ijayo. Katika ziara hiyo, Cleverly atafanya mazungumzo na Blinken kabla ya kukutana na wajumbe wa Congress na atasisitiza umuhimu wa kuendelea kwa umoja ili kuhakikisha Ukraine inashinda vita hivyo, ofisi yake imesema. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yapo kwa wakati huu, na kubwa ni kwamba Marekani na Uingereza wanasema kamwe hawataacha kupeleka silaha Ukraine mpaka pale vita hivyo vitakavyokwisha. Ni wazi vita hivi kwa kipindi hiki, kama baadhi ya viongozi wa ulimwengu wanavyosema, ni vigumu kumalizika kutokana na kila upande kuona kwamba vitashinda vita hivyo, lakini pia nguvu ya watu wa magharibi ambao wamejipanga kuhakikisha wanapeleka silaha katika nchi ya Ukraine. Lakini baadhi ya viongozi wakisema kwamba mazungumzo baina ya viongozi walio mstari wa mbele katika vita hivi, kwa maana kiongozi Vladimir Putin wa Urusi na Volodymyr Zelensky wa Ukraine, pale ambapo watakutanishwa na kufanya mazungumzo au uwepo wa wawakilishi wao kumalizika kwa vita hivi. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana. Naitwa Adamu Hussein.